Wanaachana ovyo ovyo. Mtu anamwacha mtu kwa sababu anahema vibaya. Oh. Tangu anahema vibaya, siwezi kuishi naye. Anaondoka. Yule ana mtoto mdogo, amemwachia mtoto, amekimbia. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vya ajabu ajabu. Hivi ndio ukikaa na watu, ukimuuliza wewe kwa nini uliondoka kwa mume wako? Au wewe kwa nini ulimwacha mke wako? Utasikia alikuwa anachelewa kurudi. Sasa akichelewa kurudi ndio kwa shida ni kubwa dada. Yaani shida ni kubwa hizi akili. Sijui nisemeje. Wingi wa taarifa pia ambazo sio sahihi ndio unachangia mambo yanakuwa ovyo ovyo. Yaani kuna mtu anakuja tu hapa leo anawaambia, unajua ukiwa na mwanao ukimlea mwenyewe kwanza unakuwa huru. Unajua mtu kama akikutana na akili ambayo haijawahi kutana na maarifa yote ya kuhusu faida ya wazazi wawili, inalibeba lile inaenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo kumekuwa na walimu wengi na watu tunajifunza kila siku. Kwa hiyo unaweza ukajifunza elimu mbaya pia ikakupelekea ukaangukia huko.
Kukutana kwa pamoja, unadhani kama kaka unaye ambaye umelelewa na mama, inawapa picha ipi wakina mama katika kuendelea kuendeleza malezi kwa watoto wao?
Na kwanza kuwepo hapa ni neema, na sio kwa kuhitaji kwetu, sema tu ni neema imetakiwa mimi niwepo hapa kushiriki kwenye event kubwa kama hii ambayo imekutanisha mama kutoka hapa jijini Mbeya, lakini pia wengine wanatoka nje ya Mbeya. Binafsi huwa kina mama wanafanya kazi kubwa, achana tuna kutuzaa, kutulea, lakini huwa inatia moyo sana. Unajua kina mama wanajitihada, lakini hamna mtu anawa appreciate labda tuseme. So ma event kama hizi zinamfanya mama kuendelea kuwa proud na anachokifanya, akiona kuna watu wana recognize jitihada zao. Kwa hiyo mimi nikionaga sehemu yote ambao mama anakuwa anasifiwa au anaelezewa, na mimi huwa najitahidi nimuelezee mamangu kwa namna ambavyo naweza, kwa sababu kwangu ni mmoja kati ya mama bora kabisa ambao nimewahi kuwa nao. Kila mama ni bora, lakini kila mtu kuna mtu anamfaa zaidi, si ndio? Ni ngumu sana mama akafanya, hata akifanya ukatili kunakuwa na sababu, lakini mama wana mioyo ya huruma, mioyo ya upendo. Mimi kuna mambo mama alikuwa anafanya wakati mimi mdogo, sasa hivi ndo nayaelewa, sijui kupigwa, kufanya nini, sababu yote inakuwa ni makatazo ya jambo fulani. Kwa event kama hizi binafsi nikishiriki hivi, kwanza zinanifanya nikutane na wakina mama, kwa sababu ndo watu pia ambao mimi nafanya comedy na watu ambao nawazungumzia sana, kwa sababu najua mambo mengi, unajua wakina mama. Mimi nimekaa na bi mkubwa muda mrefu. Kwa hiyo nikimuona mama yote yani na reflect namuona kama bi mkubwa hivyo. Kwa hiyo ni event nzuri na serikali iendelee kuwaunga mkono, kuwasaidia kwa kina mama kama kuna uwezekano wa kupata elimu. Mimi mwenyewe naangalia mama kama atakubali akaanze hata la sita tena muongeza kielimu, atajua ya elimu. Kwa kina mama wana elimu zaidi ya ile ya shuleni. Lakini ya nani nayo pia itawasaidia kama ya shule, kama mama yako anaweza anapenda kusoma, peleke akasome, kwa sababu wana afu sasa hivi ukiangalia rais mwanamke, kuna nguvu fulani wanayo sasa hivi hata ya kufanya vitu. Wamama siku hizi wana uchumi, wanamiliki pesa, wana hela zao. Kwa hiyo wanavyokuwa hivi, kuna baadhi ya matendo ya kikatili, unasikia kuna mama amepiga mtoto kisha ameiba 100. Yote hiyo ni ziki. Kwa hiyo kina mama wakiwa na hela, vitendo vya kikatili kama hivi vinaweza vikapungua, misongo ya mawazo, watu wanakufa, ma depression, manini. Kwa hiyo nafikiri kuwakutanisha hivi sehemu moja inawafanya pia wao waone, oh, kumbe huku kuna ulimwengu unatambua tunachokifanya. Kina mama wako busy 24/7, wanafanyaga kazi tu. Watawalea, wataamka asubuhi. Yaani wenyewe wako kinapilika pilika. Kwa hiyo kama hakuna kitu kinawashtua kwamba inabidi mpumzike, ni usingizi tu ndio utakuwa unawapumzisha. Yeye wanatakiwa kutoka kama hivyo, wana have fun, wana enjoy, wanatengeneza connection. Kuna wamama wafanya biashara wakubwa wako humu ndani ambao hao maarifa akipewa hata mama yako huko anaweza akafanya, isiwe biashara hii, lakini akafanya biashara nyingine kwa ukubwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana, na nimpongeze sana MC Edwin Luvanda, ya moja kati ya watu ambao nafikiri kama mkoa wa Mbeya tunatakiwa kuwa proud nao sana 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 sana. Na nafikiri kwa namna ambavyo Mheshimiwa Tulia Ackson anafanya kazi zake akiwa anafanya na MC Edwin Luvanda kumsupport kwenye hizi kucoordinate hizi mambo, anaweza akawafikia wanawake wengi. Tunatamani kuona hiyo mikopo, hiyo misaada anafanya, lakini akiongeza nguvu ya watu ambao wana mawasiliano ya moja kwa moja na yeye hawezi kuongea na kila mtu, lakini huyu Luvanda anaweza kawa anajua hata 70% ya wamama hapa kwa yani personal zile, kwa kuwajua maisha yao. Kwa kuna data mheshimiwa anaweza kawa anazichukua kupitia kwa watu kama hao. Kama mkoa ni zawadi ambayo inabidi tuitumie kabla baadaye hatujaanza kusema alikuwepo huyo huyo ndo alikuwa anaweza kukusanya watu. So asapotiwe nyie kama media pia. Hizi ndo habari za kupeleka. Sasa nyinyi vinakujaga hivi, kesho mmeposti sijui nani ameacha maziwa wazi.
Mambo ya msingi hamyataki. Hizi ndio habari ambazo inabidi watu wazisikie kwa sababu zinaenda kubadilisha akili za watu.
Sawa. Pengine kwa kumalizia, uwepo wa wimbi kubwa la single mother kwenye jamii ni kwamba bado wanaume hawajatambua thamani ya mwanamke mpaka kufika hatua ya kumtelekeza mama na mtoto.
Na wao wanawake pia wanawakimbia wanaume. So, sio tu wanaume ndio wanakimbia wanawake. Kuna single mother, sio unasikia saizi maslahi queen. Mimi nizae tu nitalea. Kwa hiyo sasa akishasema hivyo sidhani kama ana nia ya kukaa na mwanaume. Kwa hiyo hili jambo lilivyokaa ni jambo la kiroho kwanza. Tuanze kwanza kukemea roho za kukaa peke yako na mtoto. Tuingie kwanza kwenye maombi ili watu wagundue kwamba kibiblia wazazi wanatakiwa wamlee mtoto, na kuna faida sana mtu aliyelelewa na wazazi wawili na aliyelelewa na mzazi mmoja. Kuna vitu, kuna small things Kiingereza hicho vinaweza kuwa vinawatofautisha. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi ninacho suggest ni kwamba ili wimbi lipungue la single mamas, lazima kuna watu waingie kati na kuliweka wazi. Yaani watu wasifichwe. Kama kitu ni haramu kikemewe, kwa sababu sasa hizi inakuwa kama fashion. Yaani mtu anaachana kiutani hakuombi hata msamaha. Sasa mtu mmeachana bahati mbaya, muombe msamaha basi. Yaani siku hizi ni yale mambo, umeondoka, nenda. Watu yani hawaombi msamaha. Sasa mtu unakuta hajakuomba msamaha wiki ya kwanza ya pili, umekuwa single mama. Umekuwa dadi ya mtoto yuko kule analewa na bibi yake. Jambo ambalo linawezekana kuwa limesoviwa endapo tu itatokea kwamba kila mtu akatambua yani nafasi yake. Na swala la kabla hamjazaa, nafikiri kungekuwa na utaratibu wa kwamba mnagawana kabisa majukumu kwamba huyu mtoto alelewe na sisi wawili, kuwe na mkataba ili kuvunja kuwe na kesi. Watu wanaachana ovyo ovyo. Mtu anamwacha mtu kwa sababu anahema vibaya. Oh. Tangu anahema vibaya, siwezi kuishi naye. Anaondoka. Yule ana mtoto mdogo, amemwachia mtoto, amekimbia. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna vitu vya ajabu ajabu. Hivi ndio ukikaa na watu, ukimuuliza wewe kwa nini uliondoka kwa mume wako? Au wewe kwa nini ulimwacha mke wako? Utasikia alikuwa anachelewa kurudi. Sasa akichelewa kurudi ndio kwa shida ni kubwa dada. Yaani shida ni kubwa hizi akili. Sijui nisemeje. Wingi wa taarifa pia ambazo sio sahihi ndio unachangia mambo yanakuwa ovyo ovyo. Yaani kuna mtu anakuja tu hapa leo anawaambia, unajua ukiwa na mwanao ukimlea mwenyewe kwanza unakuwa huru. Unajua mtu ambaye akikutana na akili ambayo haijawahi kutana na maarifa yoyote ya kuhusu faida ya wazazi wawili, inalibeba lile inaenda kulifanyia kazi. Kwa kuwa kumekuwa na walimu wengi na watu tunajifunza kila siku. Kwa hiyo unaweza ukajifunza elimu mbaya pia ikakupelekea ukaangukia huko. Japo sio kitu kizuri, lakini pia kama imetokea sio kitu kibaya. Cha msingi kama unaweza kumlea mwanao.